Katika mlolongo wa makundi nyota 12, basi iko nyota ambayo yenyewe tukiitizama huwa tunaona kuwa ni nyota yenye bahati zaidi kuliko nyota zingine. Kila nyota ina nguvu yake, lakini katika nguvu ya bahati zaidi ni nyota hii hapa, ambayo katika mlolongo wa nyota 12 basi utawaona wenye nayo ni watu ambao hawapendi watu wanaoshikamana, yani watu wenye kuwang'ang'ania ng'ang'ania, kulazimisha vitu, yani mtu anakuwa anamlazimisha kitu, kuwaona wajinga, yani mtu akiongea kitu anamuona mjinga, na maelezo mengi, yani ni watu ambao wanapenda uende nao short and clear. Wanachopenda ni uhuru, kusafiri, falsafa na kutokatoka nje, yani mtu wa kuwa outing. Udhaifu wao ni watu ambao wana ahadi nyingi kuliko kutimiza, yani utaona mtu anaahidi mambo makubwa na mengi, lakini anakuwa hatimizi. Vile vile ni watu ambao wanakuwa na papara, kusema chochote bila kujali mbele ya nani au hekima yake ya kusema kile kitu. Nguvu yao ni wakarimu, mawazo mapana sana, hisia kubwa ya ucheshi na wenye kufurahisha. Mada yao ni moto, rangi zao za bahati ni bluu pamoja na bluu ya moto. Usawa wao ni mutable, siku yao ya bahati ni Alhamis, namba zao za bahati ni 5 na 7, sayari yao ni Jupiter, kito chao ni feruzi ambayo ikiandaliwa vema huwaonyesha yajayo, yani future. Nyota za watu wanaoendana nao sana ni nyota ya mapacha na punda. Tarehe zao za kuzaliwa ni Novemba 22 hadi Disemba 21, hiyo ni kwa Western Signs, na Disemba 16 mpaka Januari 13 kwa Eastern Signs, ambayo ni sahihi zaidi kwa watu waliozaliwa mashariki. Je, ni nyota gani? Basi hii ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya mshale kwa Kiswahili, Sagittarius Kiingereza, Kausa kwa Kiarabu. Nayo ndiyo nyota ambayo inashika nafasi ya kwanza katika nyota zenye bahati zaidi kuliko nyota zingine.